Basi na shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya. Wewe ambaye bado unaifuatilia Dream Online TV, tupende tu kuchukua nafasi hii kukuomba radhi kwa kuwa kimya kwa muda. Ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tumerejea na tutaendelea kukuhabarisha kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Rehema Kavisha langu jina, nipo hapa basi kuweza kukuhabarisha na kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kutokea katika anga hizi za kimichezo. Unaambiwa kwamba uongozi wa SportPesa umetoa taarifa ya kusikitishwa na uongozi wa Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye mfadhili mpya. Yanga iliingia mkataba wa muda mfupi na kampuni ya Haria Jumatatu usiku ambapo walizindua jezi zitakazovaliwa kwenye mechi za kimataifa za kombe la shirikisho Afrika, ambapo basi SportPesa wametoa taarifa kwa umma na imesomeka hivi: SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young African Sports Club wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kupeleka ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga Sports Club kwa miaka ya soka 2022 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya Kafu lilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na lilikatisha tamaa sana lilipowasilisha kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za Kafu kuhusu utangazaji au ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa Kafu. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya Kafu, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania. Hiyo ndio SportPesa ambaye ndo main sponsor wa Yanga, ambapo ulitoa takribani bilioni 12.335 kwa miaka mitatu basi uweze kutaradadi katika kifua cha Yanga ama katika jezi za Yanga, ndo main sponsor, ambapo basi Yanga basi pia wameweza kujibu ama kufafanua mazungumzo ya SportPesa, ambapo taarifa iliyoshtua wengi ni juu ya wadhamini wakuu wa Yanga, kampuni ya SportPesa, kulalamika hatua ya hiyo ya kuingia mkataba na wadhamini wengine wakuu maalum. Lakini bosi mmoja amefafanua kwamba bosi mmoja wa juu wa Yanga amesema wameshangaa hatua ya wadhamini wao wakuu SportPesa wakilalamika juu ya uamuzi wao na kwamba mapema waliwatafuta kwa nyakati tofauti na kuwaelezea juu ya nia hiyo. Amesema kila hatua ya kuingia mkataba wa mechi sita za kampuni ya vifaa ya kielektroniki ya Ahaira waliwajulisha SportPesa, ingawa hawakuonyesha kukubaliana na mdhamini huyo. Bana wenyewe katika mkataba wao wana haki na hata katika malalamiko yao hawajakataa kwamba Yanga hawajatoa taarifa, wamekiri kwamba Yanga walitoa taarifa, lakini wao bana hawakukubali. Kwa hivyo mimi hapa naona mwenye point ni SportPesa, kama makubaliano ya kimkataba yanavyosema kwamba inajulikana kwamba Kafu mashindano haya ya Kafu yanawezesha basi kutangaza nchi kama ilivyokuwa walivyokuwa wameandika Visit in Tanzania, kama Simba ilivyokuwa imeandika Visit in Tanzania na kumtoa SportPesa kipindi kile SportPesa ndio mdhamini. Alikadhalika pia sasa hivi wana uwezo wa kufanya hivyo huku wakiwa na MBet, lakini pia kwa upande wa Yanga hivyo hivyo basi walitumia Visit in Tanzania. How comes Basi tutaendelea kukudadavulia, una yapi ya kusema, tutaendelea kukuletea yote yanayoendelea. Yanga itaburuzwa vipi? Yanga itawajibu, itawalipa vipi, ama itakuwa kwaje? Yote kwa yote tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, langu jina Sports Lady, kutokea ndani ya Dream Online TV. Endelea kusalia na sisi.